Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
Bigger than all the shadows, on fears and beliefs. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all the giants, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
What a friend we have in Jesus. Everything to God in prayer. What a privilege to carry everything to God in prayer. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
God is
bigger than any mountain that I can or cannot see. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Kwenye mji ule wa Yerusalemu, Yesu aliingia hekaluni.
Walimu wa sheria wakaja na mwanamke kwake, walimleta ili amhukumu. Bwana Yesu alimhurumia. Upendo wa jinsi gani Bwana anauonyesha kwa mwenye dhambi. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Swali waliuliza kwa Bwana Yesu, nia yao kutaka kumjaribu. Sheria ya Musa ilituamuru kuwapiga mawe hadi kufa. Wanawake wote wa namna hii, anayefumaniwa akizini, tumemleta mbele yako hapa sasa, wewe mwalimu wasemaje? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Kama ilivyokuwa kwa mwanamke, ndivyo inavyokuwa kwetu leo. Tunapojikwaa na kutenda dhambi, tunashitakiwa na Shetani, lakini tunaye mtetezi wetu, Simba wa Yuda anatutetea. Atwambia tumwamini, tutubu dhambi zetu kwake tutashinda. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wakirio makosa yao, wanawekwa huru kweli na kuhesabiwa haki. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wakirio makosa yao, wanawekwa huru kweli na kuhesabiwa haki. Nikitafakari upendo wa Yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Wakati ulipowadia, Yesu kabatizwa kwenye mto Yorodani, atimize maandiko yasemavyo, siku 40 jangwani akajaribiwa na akashinda, akajaribiwa na akashinda. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Injili akaihubiri, akavuta wengi, mwisho wakamuangika juu ya msalaba. Siku tatu kafufuka, akashinda nguvu za shetani. Upendo wa ajabu washangaza, upendo wa ajabu washangaza. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Kuna nabii katika Israeli, nabii wa Mungu kweli. Nenda hivi sasa kwake Mungu, hakika atakuponya. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu.
Aliyeongoza jeshi lote aliheshimiwa, lakini la kusikitisha alikuwa na ukoma. Lakini la kusikitisha alikuwa na ukoma. Dundu, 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 dum, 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 dum,
Uamuzi wa Naamani ni uamuzi wa busara sana. Alienda kwa Mungu wa mbinguni. Ewe mwenzangu, hivi leo kwa nini usije kwa Mungu sasa? Anakusubiri hivi leo, mara moja utapona.
Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Alipata habari njema kwamba kuna nabii aliyetumwa na Yehova Mungu wa Israeli. Ndipo Naamani alienda kwa huyo nabii, akamwambia, nenda uoge mara saba mto Yordani. Akamwambia, nenda uoge mara saba mto Yordani. Dum, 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 dum.
Wa Mungu kweli. Nenda hivi sasa kwake Mungu, hakika atakuponya. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Alikuwa mtu shujaa, jemedari wa jeshi, alipigana vita vingi, daima alishinda. Aliyeongoza jeshi lote aliheshimiwa, lakini la kusikitisha, alikuwa na ukoma. Lakini la kusikitisha, alikuwa na ukoma. Dundu, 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 dum, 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 Uamuzi wa Naamani ni uamuzi wa busara sana. Alienda kwa Mungu wa mbinguni. Ewe mwenzangu, hivi leo, kwa nini usije kwa Mungu sasa? Atakusubiri hivi leo, mara moja utapona. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Alipata habari njema kwamba kuna nabii aliyetumwa na Yehova Mungu wa Israeli. Ndipo Naamani alienda kwa huyo nabii, akamwambia, nenda uoge mara saba mto Yordani. Akamwambia, nenda uoge mara saba mto Yordani. Dum, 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 Shuhudia, uoge kwenye damu ya Yesu, nawe utapona. Maradhi ya mwili na roho hivi leo yatakoma. Maradhi ya mwili na roho hivi leo yatakoma. Dum, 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 dum. Uamuzi wana amani ni uamuzi wa busara sana. Alienda kwa Mungu, ndiye Mungu wa mbinguni. Ewe mwenzangu, hivi leo kwa nini usije kwa Mungu sasa? Anakusubiri hivi leo, mara moja utapona. Nambari, nambari, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Nambari, nambari, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Wokovu ni bure, neema ni ya bure, kwa kifo cha Yesu Bwana sasa niko huru. Wokovu ni bure, neema ni ya bure, kwa kifo cha Yesu Bwana sasa niko huru. Safari ya Goligota aliongoza njia, begani kabeba msalaba, kwenda kusulubishwa, mijeledi kapigwa, kachomwa mkuki ubavuni, kapewa siki ili anywe taji ya miiba kichwani. Hayo yote yalipata Yesu Aliingia hekaluni, Mafarisayo walimu wa sheria wakaja na mwanamke kwake, walimleta ili amhukumu. Bwana Yesu alimhurumia. Upendo wa jinsi gani Bwana anauonyesha kwa mwenye dhambi. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Swali waliuliza kwa Bwana Yesu, nia yao kutaka kumjaribu. Sheria ya Musa ilituamuru kuwapiga mawe hadi kufa wanawake wote wa namna hii, anayefumaniwa akizini. Tumemleta mbele yako hapa sasa, wewe mwalimu wasemaje? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Kama ilivyokuwa kwa mwanamke, ndivyo inavyokuwa kwetu leo. Tunapojikwaa na kutenda dhambi, tunashitakiwa na Shetani, lakini tunaye mtetezi wetu, Simba wa Yuda anatutetea. Atwambia tumwamini, tutubu dhambi zetu kwake tutashinda. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wakirio makosa yao, wanawekwa huru kweli na kuhesabiwa haki. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote, wakirio makosa yao, wanawekwa huru kweli na kuhesabiwa haki. Nikitafakari Wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Wakati ulipowadia, Yesu kabatizwa kwenye mto Yorodani, atimize maandiko yasemavyo, siku 40 jangwani akajaribiwa na akashinda, akajaribiwa na akashinda. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Injili akaihubiri, akavuta wengi, mwisho wakamuangika juu ya msalaba. Siku tatu kafufuka, akashinda nguvu za shetani. Upendo wa ajabu washangaza, upendo wa ajabu washangaza. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Upendo wa Yesu wa agape haupimwi na chochote. Tulipokuwa katika dhambi, akatoa maisha yake. Nimevutwa na upendo wake Yesu, nitasema kwa wengine wamtambue. Kuna nabii katika Israeli, nabii wa Mungu kweli. Nenda hivi sasa kwake Mungu, hakika atakuponya. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Alikuwa mtu shujaa, Alikuwa na ukoma. Dum, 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 dum. Uamuzi wa Naamani ni uamuzi wa busara sana. Alienda kwa Mungu wa mbinguni. Ewe mwenzangu, hivi leo kwa nini usije kwa Mungu sasa? Anakusubiri hivi leo, mara moja utapona. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Alipata habari njema kwamba kuna nabii aliyetumwa na Yehova Mungu wa Israeli. Ndipo Naamani alienda kwa huyo nabii, akamwambia nenda uoge mara saba mto Yordani. Akamwambia nenda uoge mara saba mto Yordani. Dum, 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 dum. Uamuzi wa Naamani ni uamuzi wa busara sana. Alienda kwa Mungu wa mbinguni. Ewe mwenzangu, hivi leo kwa nini usije kwa Mungu sasa? Anakusubiri hivi leo, mara moja utapona. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto mara ya saba, jaribu leo hii na utajua Yehova ni mkuu. Wito ni kwako e mwenzangu, njoo sasa kwa Yesu, anakuomba usisite, na utashuhudia. Uoge kwenye damu ya Yesu, nawe utapona. Maradhi ya mwili na roho hivi leo yatakoma. Maradhi ya mwili na roho hivi leo yatakoma. Dum, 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 dum.
mkuu.
Bwana, sasa niko huru. Utukuzwe Mungu Baba na Mwana, utukuzwe Roho Mtakatifu. Ulitamka vitu vyote vikawa, nani wa kufananishwa na wewe? Ulinganishwe na nani Yehova? Wewe uliziumba mbingu na nchi, sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Nani wa kufananishwa na wewe? Ulinganishwe na nani Yehova? Wewe uliziumba mbingu na nchi, sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Malaika wanakusujudia, mbingu zote za ubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Malaika wanakusujudia, mbingu zote za ubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Nitazamapo anga la mbinguni, umeweka jua, mwezi na nyota, vyote vinaonyesha uweza wako. Umetenganisha nuru na giza. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, umeweka majira, siku na miaka. Sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Umetenganisha nuru na giza. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, umeweka majira, siku na miaka. Sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Malaika wanakusujudia, mbingu zote za ubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Malaika wanakusujudia, mbingu zote za ubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Sifa zako twaziimba milele, kamwe hatutaacha kutangaza matendo yako makuu ya ajabu. Milima na mabonde itikeni, vilindini sauti isikike. Mtakatifu Mungu mtakatifu, sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Milima na mabonde itikeni, vilindini sauti isikike. Mtakatifu Mungu mtakatifu, sifa, heshima, nguvu kwako Bwana. Malaika wanakusujudia, mbingu zote za ubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa Angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Malaika wanakusujudia, mbingu zote zahubiri utukufu, wanyama wote na ndege wa angani, viumbe vyote vinakusifu. Wanadamu twaimba haleluya, unastahili heshima Mungu wetu, juu mbinguni na hapa duniani, wewe muumba wa vitu vyote. Mtawaacha wazazi wenu na kuwa mmoja, nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Tangu mwanzo Mungu wetu kaumba wawili, kisha akawaunganisha kuwa mwili mmoja. Tangu mwanzo Mungu wetu kaumba wawili, kisha akawaunganisha kuwa mwili mmoja. Nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Nasi leo twafurahi kuishuhudia ndoa ya ndugu zetu hawa ipate baraka. Nasi leo twafurahi kuishuhudia ndoa ya ndugu zetu hawa ipate baraka. Nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Nyumba yenu ipambwe kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe Roho kwa sala na kushukuru. Mtawaacha wazazi wenu na kuwa mmoja. Nyumba yenu kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe kwa sala na kushukuru. Nyumba yenu kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe kwa sala na kushukuru. Nyumba yenu kwa nyimbo, amani tele. Mkaribishe kwa sala na kushukuru. Nikodemo kaja kwa Yesu siku akitafuta njia ya wokovu.
Na kwa Roho hawezi kuona. Sikia sauti inakuita, aita kwa sauti ya upole. Umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona. Makao ya mbingu yanatungoja, yameandaliwa kwa ajili yetu. Jitoe uokolewe kwa damu ya Yesu Mwokozi. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona.
Miaka 38 ya taabu na shida.
Alilala pembeni mwa birika kwa miaka 38, bila tumaini wala tegemeo, hadi Sabato moja yenye mibaraka alipopita Yesu akamwona. Ni Sabato isiyosahaulika, ni Sabato isiyosahaulika.
Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Piga hatua, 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 hatua.
Moja, mbili, tatu, Ya pekee ya Sabato, kamwe huyo mtu hatasahau. Nao Wayahudi walinong'oneka, jambo walilokosa hasa ni upendo. Waliweka sheria mbele yao. Ni Sabato isiyosahaulika, ni Sabato isiyosahaulika.
Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Piga hatua, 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 Hatua.
Moja, mbili, tatu. Hapo ndipo alipoamini kuwa kweli amepona. Mara huyo na kitanda chake kichwani akaondoka. Sabato ni sikukuu yake Bwana, peleka zawadi kwa wenye shida. Ona wagonjwa hata walemavu, usikae kanisani, usifiche talanta kwa kuyafanya hayo wahubiri. Ni Sabato isiyosahaulika, ni Sabato isiyosahaulika.
Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Hakuamini masikio alipoambiwa simama utembee, lakini alitii alipopiga hatua. Piga hatua, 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 Hatua.
Moja, mbili, tatu. Hapo ndipo alipoamini kuwa kweli amepona. Mara huyo na kitanda chake kichwani akaondoka. Akasema, ewe Nuhu, jenga safina, karibuni nitaharibu hii dunia. Karibuni nitaharibu hii dunia. Uchukue wanyama wawili kwa wawili, wote uwaingize kwenye hiyo safina. Uchukue wanyama Kwa wawili, wote uwaingize kwenye hiyo safina, wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Lakini binadamu, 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 haiwezekani dunia, lakini binadamu, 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 haiwezekani dunia, lakini binadamu, lakini binadamu, lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Na kuonya watu watubu na waingie kwenye safina ili wapone, na waingie kwenye safina ili wapone. Watu walimcheka na kumwona mjinga kwa kujenga safina katika nchi kavu. Watu walimcheka na kumwona mjinga kwa kujenga safina katika nchi kavu. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Lakini binadamu, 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 haiwezekani dunia, lakini binadamu, lakini binadamu, lakini binadamu, Waliona ishara kuu, walistukia, ndipo watu walikiona kisanga kikuu, ndipo watu walikiona kisanga kikuu. Radi ilimulika, upepo ukavuma, ngurumo za ajabu, na mvua ikanyesha. Radi ilimulika, upepo ukavuma, ngurumo za ajabu, na mvua ikanyesha. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Wanaotembea, wanaotambaa, hata wale wanyama wanaoruka waliingia kwenye safina. Lakini binadamu, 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 dunia, lakini binadamu, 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 haiwezekani dunia, lakini binadamu, lakini binadamu, lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Lakini mwishowe ahadi ya Mungu ilitimia. Upande wa mashariki Yesu atatokea na wingu kubwa tena la malaika, ili kuokoa mateka wa dhambi. Yesu alilipa deni la dhambi. Yesu alilipa deni la dhambi. Upande wa mashariki Yesu atatokea na wingu kubwa tena la malaika, ili kuokoa mateka wa dhambi. Yesu alilipa deni la dhambi. Yesu alilipa deni la dhambi. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani.
Mambo yako, Mwokozi anakuja, jiweke tayari, hukumu ingalipo. Yesu karibuni, atarejea. Je, wewe unasubiri nini? Je, wewe unasubiri nini? Rekebisha mambo yako, Mwokozi anakuja. Jiweke tayari, hukumu ingalipo. Yesu karibuni, atarejea. Je, wewe unasubiri nini? Je, wewe unasubiri nini? Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Kama si Yesu tungelifia dhambini. Mimi na wewe tumeokolewa kwa damu yake Kristo msalabani. Sikia sauti inakuita, aita kwa sauti ya upole. Umepewa nafasi ya kipekee upate wokovu. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa